Waziri wa Kilimo Peter Munya akizuru kiwanda cha majani cha Thumaita, kaunti ya Kirinyaga. Amesema kwamba fedha za sekta ya ukulima zimekuwa zikiwaendea walaghai kwa muda mrefu, lakini sasa ni afueni kwa wakulima, kwani watakuwa wakipokea malipo yao wakati unaofaa.
Tunahakikisha Julai, na tumekubaliana na hawa ni watu wazuri. Tumezungumza hiyo na tukakubaliana na wao. That money will be paid not later than 10th of July. 10th. Hiyo pesa isipite mwezi gani? Tarehe 10 mwezi wa 7. Mkulima hawa amepata pesa yake kwa akaunti ya bonus. Na hiyo bonus itakuwa nono kwa sababu bei ya chai imekuwa nzuri.
Waziri Munya aidha ametoa onyo kwa mashirika ya kuwekeza ambayo yamekuwa yakiongezea wakulima pesa wanazokopa, akisema kuwa wakulima hawa wamekuwa wakilalamikia utendakazi wao na sasa sheria itachukuliwa kwa wote watakaohusika.
Mnakumbuka mambo ya mandeni? Mkulima alikuwa amezingirwa na mandeni. Sijui ndeni ya sako gani. Na nimeambiwa hata kuna sako hapa inawalipisha interest kubwa sana. Nimeelezwa kule na wale wazee tulikutana nao, wale mlituma, wakanieleza kuna sako iko na mambo hapa. Unaomba 100,000, ukienda kulipa unakuta unalipa milioni 1, unashangaa. Hiyo mimi nikirudi Nairobi ni audit. Nitatuma auditors huko ndio tuone straight. Si mimi ndio minister wa ushirika? Bas, auditors straight away tujue shida iko wapi. There is no way you can borrow a principal amount of 100,000, baada ya mwezi moja mbili imekuwa milioni 1. Ndio unalipishwa na unalipa ishi. Unalipa ishi. Hakuna mambo kama hayo. Tumekataa hiyo unyanyasaji. Chukua mataito alafu anakuja kuuza nyumba yako na shamba yako. Ni mandeni. Hapana. Yaani watu wanasema serikali ni mbaya, na si serikali, ni watu tu wale mmeweka huko.
Wakulima wa majani wamekuwa wakipitia hali gumu ya maisha kutokana na kutokuwepo kwa sheria mahususi za kuwachagua viongozi ambao watasimamia viwanda vya majani na kupigania haki zao kama wakulima.
Walikuwa wamenyanyaswa sana. Kwanza hamkuwa hata na haki ya kuchagua yule mnataka kuwa director. Si ndio? Ama mlikuwa na hiyo haki? Hamkuwa naye. Mlikuwa mmenyang'anywa kila kitu. Hata mkanyang'anywa nguvu yenu ya kuchagua yule anasimamia factory yenu na sekta yenu, mkanyang'anywa kila kitu. Na hiyo timu ilikuwa ya huyo mzee anaitwa Kanyago. Huyo. Lakini tukaja tukaweka sheria mpya na tukawaambia mchaguane, mkachagua hii timu mko naye sasa hapa.
Agnes Mulewa, Undugu TV.